BMG pamoja daima.
Nimeleta pia salamu za Mheshimiwa Rais. Mnajua tarehe 13, 12, mara baada ya kuwa mmeshatupigia kura viongozi, madiwani, ubunge na rais, mimi kama mbunge wa jimbo la Bunda nilikwenda kuapa bungeni na nimeshamaliza kufanya tendo la kuapa bungeni na kuwa mbunge rasmi wa jimbo la Bunda mjini.
Makofi kwenu tafadhali.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuleta pia salamu za Mheshimiwa Rais Magufuli. Anawasalimia sana wananchi wa jimbo la Bunda mjini, lakini pia anawapongeza sana kwa kura nyingi mlizompa yeye Mheshimiwa Rais, wabunge wake wote wa majimbo matatu na madiwani wote wa kata zetu zote. Katika kupiga kura kwa mkoa wa Mara, mkoa wa Mara una majimbo 10 ya ubunge, lakini jimbo letu la Bunda mjini ndilo lililovuka 51% ya kura za rais, wabunge na madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema ni vizuri nifikishe salamu hizi, na kwa sababu leo nimepata nafasi ya kusimama kwenu lazima niyaseme haya. Lakini ndugu zangu, nitoshe kusema kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Bunda mjini. Swala la itikadi za vyama mwisho wake ulikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10. Leo ninaposimama mbele yenu, mimi ni mbunge wa jimbo la Bunda mjini la wananchi wote wanaoishi Bunda mjini. Tofauti zetu za vyama tumeshashindana, tumemaliza kushindana, mbunge amepatikana, kazi yake yeye ni kuwahudumia wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Kwa hiyo ni wasihi tu wananchi kwamba wote kwa pamoja tushirikiane katika shughuli zetu za maendeleo, lakini asiwepo mmoja wetu anayejiona mnyonge kwamba kwa sababu mbunge huyu hatokani na chama changu, mimi jambo nililonalo hili siwezi kumpelekea yeye. Yeye ajione huru na aamini kwamba mimi ndio mbunge wake na kila atakachonieleza nitakifanya kama navyofanya au navyotatua matatizo ya wananchi wengine wa jimbo la Bunda mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno yangu ni mafupi, lakini nimependa niyaseme haya kwa sababu sasa swala la uchaguzi limeshakwisha. Kilichoko mbele yetu ni kufanya kazi kwa ajili ya watu, kwa sababu ndio kazi tuliyoiomba Mheshimiwa Rais, mbunge na madiwani. Ni wajibu wetu kufanya yale tuliyoyaahidi kwa wananchi. Na Mheshimiwa Rais ametukumbusha akasema, ukitoa ahadi, ahadi huwa ni deni. Kwa yale tuliyoyasema kwa wananchi lazima turudi kuyatekeleza. Kwa hiyo kikubwa tutakachowaomba wananchi wa jimbo la Bunda mjini ni ushirikiano wenu ninyi kwa madiwani, kwa mbunge na kwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu leo tumekuja kutoa pia shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Kwa kweli lazima tusimame kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto zetu zinazotukabili. Lakini yote ya yote lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu ambaye ndio ametufikisha hapa, ambaye yeye ndio anayewasababisha watu wawapigie watu kura, aidha wawachague watu. Bila yeye hilo jambo haliwezi kufanyika. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake mkubwa na kwa namna ambavyo ametusimamia katika uchaguzi wetu. Mimi mbunge pamoja na madiwani wengi wetu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kuingia kwenye uchaguzi, lakini wananchi wa jimbo la Bunda mjini Hamkutuacha, mmetushika mkono na Mungu akatusaidia tukavuka vizuri. Kwa hiyo ni daima yetu sisi kuhakikisha kwamba tunawahudumia watu bila upendeleo, tunawahudumia watu kwa nafasi zao, na sisi ndio tunatakiwa kuwa mifano kwao, kuto kuonyesha tofauti ya itikadi ya vyama, rangi na kabila zetu. Mara baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru na naamini Mungu atatusaidia, tutaendelea kuwasiliana. Lakini kazi yangu mimi mbunge, pamoja na yale nitakayokuwa nayafahamu kwa maana ya kero za wananchi na matatizo yao, mengine ni yale ambayo wananchi wanakuja kusema kwa mbunge wao, aidha kwa diwani. Kwa pamoja tushikamane pamoja ili tuweze kuijenga Bunda yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mimi ni mchungaji Mishaeli Nyasonga kutoka katika kanisa la Mennonite Bunda. Mimi katika siku hii ya leo tuko katika uwanja wa Sabasaba kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Mungu kwa uchaguzi uliopita. Maombi haya katika wilaya yetu ni neno la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu amefunulia wakuu wetu wa wilaya kutambua ya kwamba uwezo na mamlaka ya Mungu ndiyo yanawezesha wilaya yetu kwenda mbele na ushindi kwa kila tendo baya ambalo shetani anapanga linatoka, linamalizika, kwa sababu Mungu anasikia na anatulinda, anatuongoza. Kwa hiyo katika maombi haya mimi ninashukuru sana kwa sababu tunaunganika watu wengi katika maombi haya na Mungu anatusikia na kupata majibu yetu kama ilivyo kwa sasa. Uchaguzi uliokuwa mbele yetu ulikuwa mgumu, lakini Mungu ametusaidia tukavuka salama kabisa kwa hali ya amani kabisa na kuwapata viongozi. Kwa hiyo ni tendo la kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tunavyoenenda katika wilaya yetu. Mungu atusaidie sana, asimame pamoja nasi kwa kila mmoja wetu anayesikia maombi haya au akisikia kwamba tunaalika maombi haya kwa kuendelea na maombi kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu haja zetu, tuitikie ili tuweze kujikabidhi mbele za Mungu, kwa sababu yeye ndiye anatushindia kwa kila jambo na tatizo kubwa linalotokea Mungu analimaliza. Mungu atusaidie, awe pamoja nasi katika hayo yote. Amen.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina ninaitwa Sheikh Abubakar Ibn Ali, ni shekhe wa wilaya Bunda kupitia taasisi ya BAKWATA ambayo ndio taasisi mama miongoni mwa taasisi za kidini zilizopo Tanzania. Leo ni siku maalum, ni siku ambayo mkuu wa wilaya Mama Lydian Bupilipili katualika viongozi wote wa dini wa madhehebu zote kuja kumwomba Mungu kama shukurani kutokana na tukio hili la uchaguzi kupita kwa amani na salama na utulivu. Lakini pia ni siku ambayo tulikuwa tunawaombea viongozi wetu ambao tuliwachagua waweze kututumikia sisi wananchi wao bila kujali itikadi, bila za vyama wala za kidini, kutokana na namna walivyokuwa wakituomba tuwape nafasi hizo ili watutumikie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awawezeshe waweze kuyatekeleza yale yote yatakayokuwa yametuletea nafuu sisi wananchi kupitia katika chama hiki tawala ambacho kimepata ushindi mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho tulicho pita cha uchaguzi. Tunaamini hali itakuwa ni nzuri na tunaamini watatutendea mazuri, kwa sababu tulihikimizwa sana kumwomba Mungu atujalie tupate viongozi waliokuwa wazuri, na tumewapata viongozi ambao walopita katika maombi, lakini tumezirudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Tunaamini pia mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu hawa walotuletea tunaamini ni wale ambao tulomuomba, hata kama tulikuwa hatuwapendi, lakini madhali tuliwaweka katika maombezi, na kwa sababu hiyo tumerudisha shukurani kwa Mungu. Tunaamini Mungu pia atawalinda na atawasimamia ili waweze kututumikia sisi kama watawaliwa na kama waongozwa. Mimi ninachowaomba wananchi wote, hatuna nafasi tena ya kuanza kulumbana kwa mambo ya vyama, kwa mambo ya kiitikadi. Ni tukae pamoja tujenge wilaya yetu, tukae pamoja tujenge nchi yetu, tukae pamoja tujenge taifa letu. Na ninachowaomba wananchi Watuangalie pia sisi kama viongozi wa dini, pamoja na tofauti ya madhehebu zilizokuwepo, lakini kwa nini sote tunakaa pamoja na hatugombani, hatulumbani? Na wao wanaongozwa kupitia katika madhehebu. Hakuna pahala ambapo wanapoweza kuiga ila ni kwa viongozi wao. Tunaamini sote tutashiriki tu pamoja na tutawahamasisha wananchi wetu ambao ndio tunaowaongoza kupitia katika madhehebu wakubaliane na hali iliyopo na tuondoe tofauti zilizopo.
Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe hikma, umpe uwezo, umpe uwezeshaji kiongozi wetu mkuu ambaye ndiyo kiongozi wa taifa na rais wetu mkuu. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba yeye na baraza lake uwawezeshe waweze kutuongoza katika hali ambayo itakayokuwa ni yenye kutuletea maendeleo na mafanikio makubwa. Mwenyezi Mungu, wapo wabunge tulowachagua na hasa wa eneo letu. Mwenyezi Mungu, mtu huanzia kwao. Tunakuomba uwawezeshe wabunge wa wilaya yetu, uwape nguvu katika uongozi wako, uwape hikma katika uongozi wao, uwape uwezo katika uongozi wao, waweze kutuletea maendeleo na mabadiliko ya mafanikio makubwa yenye mtazamo chanya katika wilaya yetu. Mwenyezi Mungu, tunaye mkuu wetu wa wilaya ni mwanamke. Watu wengi huwabeza wanawake, lakini Mwenyezi Mungu wewe umewafanya wanawake kuwa ni viumbe bora na wa kwanza kwa kuwapa mafanikio kuliko ni wanamume. Tunakuomba kwa uwezo wako umjalie yaliyokuwa ya kheri.
Wakumbushe watawala wajibu wao wa kila siku. Uwape roho za manabii wako, uwape roho za mitume wako ambao daima waliliongoza taifa lako la Israeli, kuwakumbusha watawala kuwa wapo kwa ajili yako, wanaongoza watu kwa niaba yako. Nasi Mwenyezi Mungu tunaomba huruma yako pale ambapo tumekosa, tunakimbilia msamaha wako, utusamee. Sisi ni dhaifu, hatujiwezi bila wewe. Uendelee kutubariki, utujalie afya njema ya mwili na roho, utujalie amani katika nchi yetu, amani iliyojikita katika haki. Daima viongozi waendelee kukumbuka hilo, na wanapotuongoza wakutanguliza wewe Mwenyezi Mungu, watafute sifa yako wewe, na kwa hayo yote upate sifa na sisi binadamu tuendelee kutakaswa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Niwaahidi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wananchi wote, yale yote yaliyoahidiwa wakati wa kampeni, mimi ndo nitakuwa msimamizi mkuu, yatatekelezwa yote, kuanzia kwa madiwani na mbunge wetu. Niwaombe madiwani, na waona mpo, namuona mbunge yupo, mkuu wa wilaya amezungumzia masuala ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 inayoelekea mpaka 2025. Yote yaliyoko katika ilani, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, na tukiendelea kupata maombi kutoka kwa viongozi wetu wa dini tuyatekeleze kwa wananchi wetu. Niwaombe viongozi mliochaguliwa, muende mkasikilize shida za wananchi wetu, muende mkazitatue shida za wananchi wetu kama mlivyoahidi kuzitatua. Niwaombe wananchi muwe tayari kwenda kwa viongozi wetu kwenda kusema shida zenu yoyote, wakati wowote. Nenda kagonge hata nyumbani kwake, nenda popote utakapomuona kiongozi wako, mwambie shida yako na ataitatua. Asipoitatua njoo kwangu, mimi nitamwajibisha.